Jina anaitwa Bwana Justin Abraham Sarakikya, ni mkazi wa mji wa Mererani na ni kiongozi. Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha TANESCO ndani ya mamlaka ya mji mdogo Mererani. Mimi kwa hali halisi ambayo tuko nayo sasa hivi kitaifa, tuko kwenye wakati mgumu, tuko kwenye wakati wa magonjwa makubwa, dunia imetikisika. Sisi kama viongozi tunatakiwa tutoe kauli mbiu juu ya mikusanyiko haihitajiki, mikusanyiko ya namna yoyote, kwa sababu hata vikao vyenyewe vimesimamishwa na mkuu wetu wa nchi. Lakini pia tunakwenda kwenye kipindi cha uchaguzi. Hichi kipindi cha uchaguzi kinabidi tuwe makini. Pamoja na kwamba tumekutana na ugonjwa wa corona, lakini tunakwenda kwenye uchaguzi na tunaamini mkuu wetu wa nchi kwenye swala la uchaguzi atalisimamia ipasavyo, lakini na maelekezo pia ameyatoa, kwa maana kwamba kipindi hichi sio kipindi cha kampeni. Kwanza moja, tuna mbunge wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi yuko madarakani. Huyo mbunge mpaka sasa hivi yuko kisheria. Kwa hiyo na kampeni zinazohitajika si kwa kipindi hichi. Kisubiri kipindi ambacho kitatangazwa rasmi, tunaingia kwenye uchaguzi, and then ndio watu wajitokeze. Wakijitokeza kwa kipindi hicho, tunaingia kwenye kampeni.
Okay, wewe ni kiongozi.
Mikusanyiko ambayo haihitajiki ni mikusanyiko ya kampeni ya kichini chini. Kama juzi mimi kwenye kitongoji changu wamejitokeza wageni kutoka nje ya mkoa wetu wa Manyara, nikapigiwa simu na wananchi, nikaenda nikawadhibiti, nikawapeleka kituo cha polisi, wako 11, wakahojiwa, wakaenda wakapimwa na vyombo vya afya, wakathibitishwa wako sahihi, wakaendelea na majukumu yao. Mikusanyiko ya namna hiyo haihitajiki. Hata kama kuna mgombea yoyote ambaye anafanya mikutano au mikusanyiko kwa utaratibu na tamko la nchi, hairuhusiwi kwa sasa hivi. Sababu nilivyopewa taarifa nilifika eneo husika na nikawakamata wote 11 ambao niliwakuta wako kwenye mkusanyiko, nikawapeleka kituo cha polisi Mererani.
Si halali kwa kipindi hichi ambacho kuna maradhi ya corona na tuna mbunge tayari ni wa Chama cha Mapinduzi na hatuna tarehe ya uchaguzi. Kwa hiyo hichi ni kipindi kibaya sana kwenye mikusanyiko. Ni mshauri tu huyu mgombea ubunge anayeanza harakati sasa hivi, sio kipindi cha kufanya siasa, kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais ametoa tamko kuhusiana na ugonjwa wa corona. Sisi sote tunapaswa kumsupport rais na pia kujikinga na maradhi, lakini Kiria Kuria na ni mkazi wa kwenye hiyo wilaya anayegombea, hili swala si sahihi. Nafikiri ni muda sasa wa viongozi wa kamati ya siasa ambao wanafika kwenye eneo hilo na wanaona hii mikusanyiko waweze kuwa makini kwenye hilo, ili baadaye tusije tukapata kiongozi aliyenunua watu, maana hawezi kututumikia.
Okay.
Kwa jina naitwa Sokota Francis Mbuya. Ni kwamba hiki ni kipindi cha uchaguzi na ni kipindi cha corona, lakini wilaya ya Simanjiro matatizo yanaanza kuingia, na matatizo haya tusipoyaangalia yatatuathiri mara mbili, mara tatu, mara nne. Kipindi kama hichi tunaomba Chama cha Mapinduzi na wajumbe wote wa wilaya ya Simanjiro tumchague mbunge anayefaa, tusichague mbunge wa magonga. Sasa hivi kuna sistimu ya kuonga wananchi kwa njia ya magonga ya madini. Ametokea huyu kijana Kiria, lakini kipindi hichi aelewa ni kipindi cha corona, asifanye magonga yake kuwarubuni wananchi ili waje wampe kura. Na kama unahitaji ubunge, sera za CCM zinajulikana, huruhusiwi kufanya vitendo unavyofanya. Na kama utafanya hivyo, baki kuwa meneja wa mgodi, lakini kwenye ubunge tuachie sisi, tutajua tutafanya nini. Kipindi hichi watu walikuwa wameshauriwa na rais na wajumbe wa mkutano mkuu kwamba watu watulie mpaka pale chama kitakapotangaza sasa watu wakagombee, watangaze nia wakagombee. Na kipindi hii watu wote wametulia, lakini hii swala la kuja kujipitisha pitisha kwa wananchi ni mbaya. Sasa hivi hebu tumsikilize mheshimiwa mwenyekiti wa kitaifa John Pombe Magufuli anasemaje. Msikubali kurubuniwa. Na mimi nawashauri wana Simanjiro, mkipewa magonga na huyo jamaa chukueni, lakini msemeni ili iwe fundisho kwa watu wengine.
Jafari Matimbwa. Mikusanyiko inayofanywa na
Mkusanyiko wowote lazima uwe na kibali.
Ndio.
Kabla ya kukusanyika, wale wanaotaka kukusanyika lazima waandike maombi kwa mkuu wa polisi, watoe sababu za mkusanyiko huo. Then polisi, mkuu wa polisi OCD atawajulisha kwamba haikubaliki au inakubalika.
Ndio.
Unajua kuna wakati watu wanaweza wakasema kuna watu wanafanya kampeni, muda mwingine unaweza ukakuta sio kweli, na kama inakuwa kweli wanaripoti polisi.
Ndio.
Kwa sababu kipindi cha kampeni bado hakijafika. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka kugombea sio wakati wake huu, wasubiri mpaka muda utakapofika, watatangaziwa na vyama vyao, basi mambo mengine yataendelea.
Eh.
Lakini kama kuna watu ambao wanakusanyika hivyo, kusanyika mahali fulani ni hawa, na cha kwanza ni kuripoti kituo cha polisi, kuna mkusanyiko mahali, watakamatwa, kwa sababu mkusanyiko wote lazima uwe na kibali cha mkuu wa polisi.